Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3, anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, ya sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye hai, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya maneno haya kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Ninakushukuru kwa sababu tunataka tuangalie masuala yanayomhusu Mkristo na maisha mapya baada ya kuja kwa Kristo. Asante Mwokozi, asante Mfalme. Anza pamoja nami Roho Mtakatifu ukinisaidia katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha, wewe ni mgeni katika ule ufalme. Sawa eh? Wewe ni nini? Ni mgeni katika ule ufalme. Kwa nini nasema wewe ni mgeni? Una mambo ya muhimu ya kufanya katika maisha yako katika hali ya ugeni ule kibibilia. Kuna mafundisho yako hapa anazungumzia. Unapokuwa umeingia katika Kristo Yesu, wewe unakuwa mtu mpya. Unapokuwa mpya, maanake ni kwamba lazima ugeuze nia ya ndani kugeuka kuwa mpya na kuanza safari ya kuendea wokovu. Alafu wokovu ni process. Kumkiri Yesu ni leo, ni sasa, wakati uliokubalika. Lakini kuja kukulia kwenye wokovu ni hatua, tuseme ni tunaposema ni process ni kusemaje? Ni mchakato. Mwingine anaweza akaokoka leo, lakini jioni baada akanywa pombe. Lakini ndani mwake anapata mashutumu kwamba mbona uliamini saa zile? Si ulimkiri Yesu? Mwingine ana mpango wa kando, anakimbilia kwenye mpango wa kando. Lakini akitoka huko anasema huku ndani mbona hakufai kwa sababu nilimkiri Yesu. Kwa hiyo ni mchakato, ni jambo endelevu. Ni jambo ambalo linahitaji wewe kutafuta kujua kwamba Mungu anasemaje katika maisha yako ya upya wa Kikristo. Tunaugua, tunakosea, ni kwa sababu baada ya kuokoka kuna mambo ya msingi inawezekana hatukuyapata, au kuna mambo ya msingi tuliyaacha. Sasa nataka kukurudisha kwenye hayo mambo ya msingi. Bwana asifiwe sana. Mambo ya msingi ambayo niko nayo, anasema kwenye mstari wa 10, anasema mkiuvaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Kuna namna ya kugeuza ufahamu wako ili uweze kufanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Upate neema ya kusikia sauti ya Mungu, upate neema ya kusafiri na Mungu, upate neema ya kusoma neno la Mungu, upate neema ya kuomba, upate neema ya kufunga. Ukijikuta wewe ni Mkristo mpya lakini hutamani kujifunza katika Mungu, kuna kitu bado hakijaingia ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unapoitwa mwanafunzi, sisi hatukuagizwa kuja kutafuta washirika. Ukijihesabu kuwa mshirika ndani ya kanisa, wewe unayeitwa mshirika umekosea. Wacha wao wakuite, lakini wewe sio mshirika. Wewe ni mwanafunzi katika Kristo Yesu. Hebu tusome kitabu cha Mathayo sura ya 28. Kitabu cha Mathayo sura ya 28.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote mlioamuru ninyi, na tazama mimi
Niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ya kufanya washirika ni mageuzi ya kiimani yanayotoka kwenye imani za watu na watu wanayachukulia. Lakini kiukweli tumeamriwa kuja kufanya wanafunzi. Unapomfanya mwanafunzi, mwanafunzi lazima darasani awe na daftari lake. Mwanafunzi darasani awe na namna ya kujifunza. Mwanafunzi lazima ujue anajifunza nini, silabasi yake imekaaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya kanisa tumechukulia mambo ya kawaida. Watu wote sasa wameokoka. Ukisema Bwana Yesu asifiwe zamani, ulikuwa unamtambua yule mtu kwamba sasa yule jamaa ameokoka. Lakini siku hizi hata aliyekwenda kwenye kituo cha maombi siku moja anakwambia Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka. Lakini kuokoka tumesema ni mchakato. Wokovu sio kusonga ule ugali wa njaa ukala saa hii na ikaisha. Ni jambo endelevu tunakwenda nalo mpaka Yesu akirudi. Na anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Si umeona? Kwa hiyo ina maana ni mchakato. Hakuna ambaye amefika hapa, hakuna mjanja anayejua sana habari za Mungu. Kila mtu yuko kwenye nini? Kwenye mchakato. Kwa hiyo kujifunza neno la Mungu kila siku ni haki yako ya msingi. Kuomba kila siku ni haki yako ya msingi. Kufanya matendo mema kila siku ni haki yako ya msingi. Na kumuuliza Mungu nifanye nini sasa ni haki yako ya msingi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa la leo limepoteza mambo mengi mengi sana. Sema siku moja hata wale majambazi wanaochomwa kwa moto, yaani ingekuwa tunasimama kuwatetea tungewatetea, kwa sababu Yesu anasema kwa ajili ya hao nalikuja. Kama wangelikuwa na masikio ya kusikia wasingechomwa moto. Wangechomwa moto kwenye mwili, lakini kwenye roho wangeiona mbingu. Wangekuwa kama yule aliyewambwa msalabani pamoja na Bwana Yesu, ambaye alisema akamwambia mwenza, kwani wewe hujui kwamba sisi tumekosea? Unaona? Lakini alipomwambia Bwana unikumbuke, akamwambia utakuwa pamoja nami wapi? Paradiso. Unaweza ukaona mambo haya. Sasa hivi vitu tunahitaji kujifunza kanisa. Alafu kanisa tunaacha wakati mwingine kufundisha masomo ya msingi. Lakini tunawaambia watu wanapaswa kufanikiwa. Kwa sababu sisi wachungaji tuna shida ya pesa zao. Ndio maana tunawaambia wao wafanikiwe. Alafu tunawatia moyo kwamba wewe ukifanikiwa na kanisa linafanikiwa. Lakini ukifanikiwa pesa usifanikiwe kiroho ni sawasawa na hujafanikiwa. Maana unafanikiwa wewe pesa lakini huna Mungu, una faida gani? Huna faida. Wote walio na pesa wamekufa na jehanamu inawangojea. Na wengine wanapambana kutengeneza na Mungu ile dakika ya mwisho. Lakini tunajiuliza swali, kama miaka yote ulikuwepo, uwaje leo unapambana kumtafuta Mungu dakika ya mwisho? Kwamba ukuwa na masikio? Kwamba ukuwa na macho hukuona? Ninakumbuka historia moja nilisikia wakati nimeokoka. Kuna watu walikuwa wanapita kushuhudia habari za Yesu. Yuko tajiri mmoja hapa Arusha na bado yuko hai. Walienda kwake wakamwambia habari za Yesu. Akawaambia, huyo Yesu wenu huwa ni nani? Maana naona vijana wengi kama vile hamna kazi ya kufanya, kila siku mnakuja kuniambia mimi habari za huyu Yesu wenu. Kama huyu Yesu yeye ameamua kuwa na njaa, si mumlete kwangu, mimi nitamnunulia suruali. Hivyo yule bwana tangu neno hilo lilitoka kinywani mwake hajawahi pataga amani mpaka leo, na hajafa. Ana magari ni mengi, Masemitrela yote yameoza yakiwa yamesimama. Sasa natamani ujue kwamba kutokuukulia wokovu ukafanya mzaha kwenye wokovu inakuwa mbaya zaidi. Na usitarajie kwamba kuna mbadala. Katika wokovu hakuna mbadala. Tukiamua kumwamini Yesu tunamwamini Yesu. Songa na Yesu mbele. Na ukiamua kumwacha umwache. Kwa sababu anasema haitakiwi uwe baridi au uwe nini? Moto. Unachagua pande moja. Kubaki katikati hapo ni kuliua kanisa. Biblia inasema unawazuia wasiingie na wewe hutaingia. Sasa hivi vitu lazima kama kanisa tuweke mkakati wa makusudi kwamba tunamhitaji Mungu atusaidie. Hapa anasema lazima kuwa na moyo wa nini? Moyo wa rehema. Sasa kanisa siku hizi halina moyo wa rehema. Siku hizi tunataka pesa, watu wafanikiwe wapate pesa, wapaki magari hapo nje mengi, lakini ndani mwao kuwafundisha ule ukweli hatuwezi. Mtu mmoja aliuliza, lakini alipouliza swali lile mimi kwangu halikuwa geni, niliwahi kulisoma kwenye Biblia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto, anasema je, tuishi katika dhambi ili neema yetu iweze kuwa nyingi? Mtume Paulo akasema la hasha. Umeona eh? Sasa siku hizi kanisani watu wote wapo. Ukipeleka tu fungu unaishi kanisani, we huna neno. Lakini mimi ninakwambia ukweli, pasipo neema ya kweli ndani ya maisha yako itokayo kwa Mungu, wewe sio kitu. Wewe uwe na fungu, usiwe na fungu. Unapeleka sadaka kubwa, hauna sadaka kubwa. Madhali ukiwa muovu ni muovu tu. Utapewa kiti cha mbele utakaa, ni kweli. Picha na video zitapita, watakupiga, ni sawa. Lakini mbinguni huendi. Kama hauendi, kiti cha mbele kinakufaidia nini? Kama hauendi mbinguni, hata ungekaa nyuma, hata ungechuchumaa hapo chini, silikuwa ni sawa tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi kama kanisa lazima tuamke, tujue kwamba Mungu ametuita, tunahitaji kumjua sana. Biblia inasema mtafuteni Mungu maadamu anafanyaje? Anapatikana. Hayuko mbali na sisi Mungu, ni sisi tunakuwa mbali na yeye. Anasema moyo wa rehema, anasema utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Haya ni mambo ya muhimu ndani ya kanisa. Tunaposhindwa kuwa wanyenyekevu, wote tukawa mishale, wote tukawa uta, wote tukawa miiko, wote tukawa kila kitu, tunakuwaje? Lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu na lazima tuwe na utu wema. Kuwa na utu wema ni muhimu. Mjue jirani yako, mjue uliye naye kanisani, mjue nani ni nani. Hujamuona wiki mbili, uliza yuko wapi. Tumeelewana eh? Uliza tu yuko wapi, anafanya nini, amepata shida gani, mtembelee muone. Safari ya kwenda mbinguni sio rahisi sana, mimi nikwambie, sio rahisi kabisa. Tunaweza tukasema yote tunayosema kwamba oh, mimi nimeokoka nampenda Yesu, lakini tukienda kwenye mizani hakuna. Bwana asifiwe sana. Anasema ukinirudia nitakurudia. Maanake ni kwamba ulikuweko kwake ukaamua kutoka. Tumeelewana? Sasa anasema ukimrudia na yeye hana neno, anakurudia. Lakini kuna neno moja huwa analiogopa. Hivi ikatokea kwenye mzaa huu ambao wanadamu tunaendelea nao, Mungu akakuacha, inakuwaje? Sisi kumwacha Mungu ni mazoea, na kurudi kwa Mungu wala haisumbui. Ndio maana anasema mwenye tumaini la kwenda mbinguni azidi kufanyaje? Kujitakasa. Manake udumu kwenye sala ya utakaso, udumu kumwambia Mungu nisamehe, udumu kumwambia Mungu mimi ni mkosaji. Usijihesabie haki mpaka ukapitiliza, haifai. Unapojihesabia haki ukapitiliza, maana yake unapoteza mwelekeo. Shida nyingine tunazipata si kwa sababu tuna haki ya kuzipata, ni kwa sababu sisi tumeamua kumchukulia Mungu kama shemeji. Shemeji unaweza ukamwamkia kama ni mkubwa, lakini dakika mbili ukamtania. Mungu hawezi kuwa shemeji katika maisha yetu. Atabaki kuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lazima tujiheshimu na lazima tumuheshimu. Apewe nafasi abaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hili jambo limekuwa gumu sana. Watu wanaona sawa tu. Tunapewa mbinu za ujasiriamali kwenda kutafuta pesa, ni sawa. Pesa ni muhimu kanisani kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, ni sawa. Lakini utakapoendeleza kanisa usiendeleze roho yako, una faida gani?
Haleluya. Nikikukwaza unasema mchungaji umenikwaza. Nitafunga tu Biblia alafu nitapumzika. Lakini nakutakia amani. Natamani ufanye vizuri kwa Mungu. Natamani siku ile tukifika mbele ya Mungu tunatoa hesabu. Nikigeuka nyuma nikuone. Lakini nikikukosa inakuwaje? Ndio maana ya mimi kusimama mbele yenu kuyazungumza maneno haya. Na ndio maana ya mahali popote mchungaji akisimama, hasimami tu kwa sababu ana nguvu za kusimama. Anasimama kwa sababu hata sisi Biblia inasema tutatoa hesabu. Umeelewa? Tutatoa? Sasa kama sina hesabu ya kutoa nafanyaje? Si utakuta jehanamu inanihusu. Sasa mimi nahusika na jehanamu kwa sababu gani? Ndio maana Mtume Paulo akasema, niombeeni nisiwe wa kuwahubiri ninyi alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa baadaye. Yaani kuna kazi ngumu kwenye wokovu, mimi niseme tu. Yaani tusifanye rahisi. Hata kama tunakemea pepo zinaondoka. Mimi nakwambia. Hata kama tunaweza kunena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, bado kuna mambo mengi. Anasema ijapo mnena kwa lugha, kama hakuna upendo ni kitu bure. Kuna mambo mengi ya kukaa chini ukaandika kabisa kwamba upendo sina, urafiki sina, mimi ni mvivu, mimi ni hili. Hayo mambo uingie nayo mbele za Mungu, mwambie Mungu, kweli naomba msaada juu ya haya. Bwana asifiwe sana. Hivi kwa mfano, mtanisaidia tu. Anasema Watanzania wote tumejifunza ujasiriamali, si ndivyo? Si ni kweli? Wamama kwenye vikoba kuna ujasiriamali, kuna semina za hapa na pale za ujasiriamali, si ndio? Hivi ikitokea sisi watu wote tumekuwa wafanyabiashara, tunapata wapi mchungaji? Ha? Kanuni ya Mungu ni tubalance kila kitu. Hata kama kuna biashara unafanya, biashara isimzidi Mungu. Biashara ikishamzidi Mungu, hiyo sio biashara. Kazi ikishamzidi Mungu, hiyo sio kazi. Wajenzi mnaojenga, mnasema sasa sisi tutaabudu saa ngapi? Wewe umemtengeaje Mungu muda wako wa kukaa chini kumuomba Mungu? Hata ukapata dakika 15 tu, zile ambazo umepewa kwenda kula chakula cha mchana, ukachukua hapo 15 ukajificha mahali, ni chooni, ni bafuni, ni kwenye pagara, kwenye chumba unachojenga, ukakaa chini ukamwambia Bwana, ninajua ninafanya kazi ngumu ya kujenga, lakini kuna mahali ninakuhitaji. Mungu okoa watu, Mungu ponya watu, Mungu fanya 1 2 3, ninakuomba katika jina la Yesu, amen. Ukaondoka ukamwambia Mungu nilinde, nitunze, narudi kazini. Mungu akatabasamu kutoka mbinguni. Unalionaje hili? Unalionaje hili? Akatabasamu tu kutoka mbingu za mbingu kwamba mwanangu ameketi hapa, ameomba, amesema haya si kwa ajili yake tu, amesema kwa ajili ya walioko hospitali, amesema kwa wanaojifungua, amesema kwa wanaosafiri walioko barabarani, ajali zisiwakute. Kwa hiyo hakuomba kwa ajili yake mwenyewe. Umeona? Hakuomba kwa ajili yake mwenyewe. Mungu hawezi kukupungukia. Mungu hawezi kukuacha. Sasa shida tulionayo, kwanza huo muda hatuna. Na ukishafanya kazi basi ndio kabisa utafikiri hiyo kazi wewe uliiumba wewe. Ukiona jaribu hujamalizana nalo, maana yake ni kwamba umelipa nafasi ya kurudi tena. Lakini ukimalizana nalo ni sawasawa na mwanafunzi ndani ya darasa la 7. Akifika darasa la 7 anafurahia kwamba nimeingia la 7. Kila mtu akimuuliza anasema niko la 7, kama Miriam wangu anasema niko la 7, na anajisikia vizuri akiwa shule kwa sababu yuko darasa la ngapi? La 7. Lakini kuna mtihani. Bwana asifiwe sana. Kuna nini? Mtihani mwisho wa mwaka. Kifika kipindi cha mtihani unaona mtoto mpaka anapungua, anasoma sana, anajibadilisha. Kama alikuwa anaosha vyombo mapema, anaanza tena kuosha vyombo kwa kuchelewa. Sasa kama hujanotice utahisi mtoto wako ameanza kuwa na kiburi, lakini kumbe ni ule muda wa darasa la 7 unambana. Umeona? Afanye mtihani, afaulu, aende kidato cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Sasa shida tulionayo, kidato cha kwanza na darasa la 7 vikifanana, maana yake ni hakuna mtihani. Sawa? La 7 na kidato cha kwanza vikifanana hakuna. Kwa hiyo ukiona unajaribu lolote wala usiliogope. Liambie najua. Hakuna jaribu ambalo halina expired date, haliko. Lina tarehe yake ya kuexpire, kuna muda wake wa kuisha, litaisha.
Mlevi awe analala nje, popote anapolala kwa malaya kila mahali, wewe wala usiogope, bado yuko Mungu anayeishi, bado yuko Mungu anayetutetea, bado yuko Mungu atakayekuinulia msaada, bado yuko Mungu atakayemshika kote atamleta. Kuna siku atainuka, atakwenda, atakuta mlango umefungwa. Kama mahali pengine unaweza ukakuta kibao kikubwa anakuambia no vacancy. Si utarudi kwenu? Maana hakuna kazi. Utarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Wewe unaogopa? Alafu sasa shida nyingine, tunapokuwa kwenye jaribu, jaribu huwa sio kitu cha siku moja. Tumeelewana eh? Jaribu sio kitu? Limekuja kwako, hilo ni jaribio. Hilo ni nini? Ni jaribio. Jaribio sio la siku moja. Jaribio lina mwendo, lina muda. Kwa lazima uende nalo mpaka uhakikishe unamalizana nalo. Mwanzo sio sawa sawa na mwisho wa jaribu. Mwisho wa jaribu ni kushinda. Sasa usiposhinda maana yake umeshindwa. Ukishindwa tunakurudisha darasa ili uanze tena uweze kwenda. Bwana asifiwe. Nikikwambia hivyo utakasirika tu moyoni kwamba huwezi kuniambia kwamba nimekuchosha na habari ya kukwambia kwamba lazima ushinde mtihani, lakini ninakupa kanuni kwa sababu tumesema wokovu ni mchakato. Wokovu, ndani ya wokovu kuna majaribu, lakini ndani ya wokovu kuna kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ndani ya wokovu kuna kufanikiwa. Tena kufanikiwa ni kukubwa na kuto kufanikiwa ni kudogo, ndio maana kuna kutaabisha. Chochote unachokiona ni kigumu kwako, take simple. Ona kabisa kwamba Mungu anaweza kabisa. Chukulia rahisi kabisa. Ni ugonjwa, ni matatizo gani? Alafu wakati mwingine Mungu anaweza alete ugonjwa kwako kwa sababu mbili za msingi ambazo mimi nazijua. Yeye hana furushi la magonjwa la kuleta kwako, lakini anaweza akamruhusu adui akaleta shida yoyote tofauti hata na ugonjwa kwako. Wakati mwingine Mungu anakutafuta, alafu wewe unajifanya mshindi wa washindi. Umeelewa eh? Hana namna nyingine, anakukamatia wapi? Katikati ya njia. Atakuweka tu chini. Kwa hiyo unaanza na madaktari, unaanza na manesi, unaanza na wauguzi, unapambana, unapambana, unapambana. Pesa zinaisha kwa sababu Mungu atakuwa anakuangalia. Anajua huyu kwa sababu anayo hela, alafu kwa sababu anayo bima. Hii ndio kielele anayo. Haujakaa sawa, pochi inaibiwa pamoja na bima. Mpaka uje kuiprocess kuileta, utakuwa umeshakaa tu kwenye akili Yesu amerudi. Yesu atakuwa amerudi kwenye akili tu. Unaona? Bwana nisamee, sasa naenda nikipeleka namba wananiambia wanataka kadi. Mungu nafanyaje? Mungu nafanyaje? Mimi nataka nikwambie, wacheni mzaha kwa Mungu. Mungu anazo njia nyingi za kuweka chini. Huyu Mungu, yani Mungu sio wa kutania. Mimi niwaambie tu ukweli. Hata ukiamua kujifanya mjinga, jifanye tu mjinga. Tumeelewana eh? Lakini ukigundua tu kwamba Mungu hatanii, usimtanie Mungu. Ukiwa mjanja sana, unapata tu mafua yasiyoisha. Unafika mahali unasikia mpaka pua inanuka. Huwezi kwenda hata kwa watu. Utabaki tu nyumbani. Na kuna saa tu utakutana na Biblia utaisoma tu. Unaona? Wakati unasoma Biblia inaanza kukuletea hukumu zako. Alafu kila ukifungua kuna ule ujinga wa kwamba kila nitakapofungua ndio nitakaposoma hapo. Unapofungua papa papa, ukifungua hivi unakuta hukumu. Ukifungua tena unakuta hukumu nyingine. Unasema, kwa hiyo ina maana mimi ni mkosaji. Mbona kila ninapofungua ni hivi? Si toba imeshakuja? Si toba imekuja? Unaanzia hapo. Unarudi kwenye toba alafu Mungu anakutengeneza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niseme hakuna mjanja katika Mungu. Hakuna mjanja. Mungu ni mjanja jamani. Yaani amezidi viwango. Hamjawahi kujua tu.